ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tukiendelea kutaja baadhi ya miujiza ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa nayo. Muujiza wa leo almujiza atasia, muujiza wa 10. Muujiza wa tisa, ihtizazu jabali Uhudin, kutingishika jabali la Uhud baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kupanda juu yake. Ihtizazu jabali Uhudin, kutingishika jabali la Uhud, mlima wa Uhud, mlima ambao jabali ambalo linapatikana Madina. Kwa hiyo huu ni muujiza wa tisa kuonyesha jabali lile la Uhud kutingishika baada ya kupandwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala swa'ida Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Uhudan, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akapanda jabali Uhud, wa ma'ahu Abu Bakar, alikuwemo Abu Bakar wa Umar wa Uthman. Kwa hiyo walikuwa watu wanne, Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakar na Umar na Uthman. Walipopanda kwenye mlima ule Jabal Uhud, farajafa bihimul jabal, jabali likaanza kutingishika, jabali likaanza kutingishika. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu na Abu Bakar na Umar na Uthman. Fadarabahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam birijlihi, baada ya jabali kuanza kutetemeka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaligonga na mguu wake, akagonga jabali Uhud. Baada kama alikuwa amesimama, akalipiga na mguu wake. Kisha Mtume akasema kuliambia jabali, uthbut Uhudan, tulia Uhud, tulia Uhud, fa innama alaika, hakika juu yako walioko juu saa hizi, nabiyun, kuna nabii, wa siddiqun, na siddiq, wa shahidani, na mashahidi wawili. Kwa hiyo baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa juu ya jabal na jabali likaanza kutetemeka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaligonga na mguu wake, kisha akazungumza nalo akaliambia, uthbut Uhudan, tulia Uhud, fa innama alaika nabiyun, hakika juu yako kuna nabii ambaye ni mimi mwenyewe, wa siddiq, na kuna siddiq ambaye ni Abu Bakar, kadhalika washahidani, na mashahidi wawili. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliambia jabali tulia, jabali likatulia, likatii amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akazungumza na jabali kana kama anazungumza na mtu anayefahamu, lakini leo wenye fahamu wanazungumza, Mtume anawaelekeza baadhi ya mambo hawayatekelezi, hawayatii. Lakini jabali likaambiwa tulia, jabali likatulia. Mtume akasema juu yako kuna nabii, alafu kuna siddiq na mashahidi wawili. Hapo Mtume hajafa, Umar hajashika uongozi, lakini Mtume akaelezewa kwamba Umar na Uthman watauliwa, si kama vile Abu Bakar. Abu Bakar utawala wake amekufa mwenyewe kitandani, lakini Umar akauliwa akiwa ni shahid, kadhalika na Uthman. Umar ameuliwa baada salatu alfajr, aliposwalisha alfajiri anaswalisha, Abu Lu'lu al-Majusi akamchoma kisu na kumuua Umar. Kadhalika Uthman ameuliwa akiwa nyumbani kwake baada ya watu kutoka Kufa wapi kuvamia Madina pale, wakamuua nyumbani kwake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliambia Jabal Uhud, tulia, juu yako kuna nabii na kuna siddiq, alafu kuna mashahidi wawili, na yakafanyika kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema. Na hii ni katika zile mughayyabat ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefahamishwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui ghaib, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo anaelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anafunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa ni mwenye kuyatambua kwamba Umar atakufa kwa kuuliwa, Uthman atakufa kwa kuuliwa, lakini Abu Bakar amekufa kitandani.
Hadithi hii rawahu al-Imam al-Bukhari. Qala wa waqa'a al-amru kama akhbara, na alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam yakatokea hivyo hivyo. As-Siddiq ni Abu Bakar, anaitwa Abu Bakar As-Siddiq, jina lake ni Abu Bakar Abdullahi ibn Abi Quhafa, na lakabu yake ni As-Siddiq. Jina hili la Siddiq pale Maka wakambandika Abu Bakar kwa sababu yeye alikuwa akimsadikisha Mtume, ilikuwa hamkadhibishi kabisa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata kulipofanyika tukio la Isra na Mi'raj, Mtume akaenda Palestine, Baitul Maqdis, akapanda juu akashuka kwa sehemu katika usiku. Sasa asubuhi yake ile Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kwenye Al-Kaaba ametulia tu pale. Basi jikafiri mmoja likapita pale, likamwona Mtume ametulia, akaambia, ya Muhammad, leo una habari wewe, mbona unatulia sana? Mtume akaambia, ndiyo na habari leo, nimeenda Baitul Maqdis usiku wa jana, nimeenda nikarudi. Yule jikafiri akashangaa sana, umeenda Baitul Maqdis? Wao wanatumia mwezi kwenda mwezi kurudi. Mtume akaenda sehemu katika usiku. Mtume hakumueleza kwenda juu, amwambia hapa kwamba wanafahamiana. Yule bwana akasema, nikiwaita watu wakija utasema maneno haya? Yule akasema ndiyo. Basi wale watu wakaitwa, yule bwana akapiga ukelele, njoni bwana Muhammad leo anajipia. Basi watu wakakusanyika, akaambia, ha Muhammad, waambie hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba mimi jana usiku nimepelekwa mpaka Baitul Maqdis. Watu wa wengine wakashika midomo yao, wengine wakapiga ukelele hakadha. Basi wakaanza kumchallenge Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wewe umeenda Baitul Maqdis, hebu tusifie msikiti wa Baitul Maqdis uko kivipi? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuelezea msikiti namna ulivyo, milango hakadha, sifa zingine, maana ni mara moja hakuwekelea, zikawa zinamtatiza. Allah subhanahu wa ta'ala akamletea msikiti hivi, anauangalia, wao hawaoni, yeye anauona. Kwa hiyo anaelezea uko hivi, una mlango kadhaa, una mlango kadhaa, amewaelezea akausifu the way ulivyo. Sema kweli msikiti uko hivi. Njiani ukutana na nini? Mtume akaelezea mpaka akamaliza. Basi wakamwambia Abubakar, hii vipi huu rafiki yako hili pia walikubali? Akasema naam, mimi namsadikisha kwamba ameenda huko Baitul Maqdis, licha mambo ya duniani, mimi namsadikisha bihabari sama, mambo ya mbinguni huko mimi namsadikisha. Hili la kwamba ameenda amerudi kwangu, hilo hata halina wasiwasi. Akaitwa kwamba ni Siddiq, ilikuwa mkadhibishi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wakala amru kama akhbara as-Siddiq ni Abu Bakar na shahidani ni Umar na Uthman radhiyallahu anhum, hawa wameuliwa dhulman. Na jabali hili, jabali Uhud, ni katika jabali ambalo kwamba kwenye Uislamu kumekuja hadithi nyingi sana kuelezea jabali hili, jabali la Uhud. Kwanza hadithi hii imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akaligonga jabali lile, akaliambia tulia, jabali likatulia. Bali ikaja hadithi nyingine Mtume asema Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, Uhud ni jabali la tupenda na sisi twalipenda. Jabali Uhud ni mlima ambao kwamba watupenda sisi na sisi twaupenda. Na wanazuoni wanasema upendo huu wa jabali Uhud ni upendo wa hakiki, kwamba Allah maybe wakati mwingine hujalia hisia kwa baadhi ya vitu ambavyo kwamba havina hisia. Ushaona hakadha, kama vile katika muujiza kwamba hapa hukutajwa, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa hotuba zake kabla ya mimbar, alikuwa akikaa kwenye kiguta cha mtende, akiwekewa mti cha mtende, anakaa juu yake akihutubu. Baada ya muda akatengenezewa mimbar, Mtume akaacha kile kimtende akapanda kwenye mimbar, kile kimtende kikaanza kulia, kikaanza kulia, chatoa sauti kabisa, watu wanasikia. Kikaendelea na hali kama hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka akakikumbatia, kisha akakiacha kikatulia, akaendelea na kupanda kwenye mimbar. Kilikuwa kinalia kwa kumkosa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi zingine za mti kumsalimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni vitu havina akili, lakini baada ya wakati Allah anavipa uwezo wa kuakti kana kama vitu vina akili. Mti Mtume akipita anambia salamu alaikum, Mtume anajibu wa alaikum salam. Hapa kigongo hiki kinalia, Mtume akakikumbatia kama vile mtoto yani, yualia ukamkumbatia, alafu akatulia, akakikumbatia Akakiacha kikatulia, akaendelea na mimbari ya kawaida. Hakadha jabali hili, mtu asema twalipenda nalo latupenda, na ni upendo wa kweli. Kadhalika jabali hili la Uhud, ikaja hadithi ile nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tasubbu ashabi falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, msiwatukane masahaba zangu, kwa sababu mmoja wenu hata kama atatoa sadaka mfano wa jabali Uhud dhahabu, awe ana dhahabu mfano wa jabali Uhud, kisha akatoa dhahabu hiyo sadaka, hatafikia nusu na kibaba cha sahaba alichokitoa katika sabilillah. Kwa hiyo kuna hadithi nyingi zimekuja kutaja jabali hili la Uhud. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muujiza ni jabali lile kuzungumza nalo, kadhalika jabali kutingishika, kwamba ni kitu kimetulia, lakini Mtume yuko juu, jabali likaanza kutingishika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza nalo akamwambia tulia, jabali likatulia, kwa sababu juu yake kuna nabii na siddiq na shahidan. Takoma hapa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.